Another day, it's another time. Welcome to the show. I go by the name Bubo, the bar represent in town. Be unique, be official, that's it, like nobody's business. Eh bana, karibuni, ni BuborankTV. Tunapatikana YouTube kama BuborankTV. Ukitufuata pale ukasubscribe channel yetu utakuwa umetisha sana kizazi. Instagram, Facebook pamoja na Twitter tunatumia BuborankTV. Pia ukitufollow kule inakuwa umetisha sana kizazi. Hii ni Know Me Well Season 8 na kama kawaida yetu BuborankTV tunakuaga na wageni. Na leo hapa kama unaona tuna sura za watu wengi sana, unaweza kuhisi kama ni mdahalo fulani, lakini ni watu ambao wanatisha sana. Of course, kabla sijawatambulisha vizuri, bana, hapa tulipo hapa panaitwa Flavor Cafe. Ni sehemu fulani ambao wametudhamini na kila kinachokuwa kina happen siku ya leo wao ndo wamesimamia mchongo mzima huu wa siku ya leo. Iko sehemu moja panaitwa Masaki hapo, ukifika kama unaenda Masaki mwisho unaingia mkono wa kushoto. Ukifika hapa bwana, kuna huduma zote na wanahudumia fresh kabisa, au sio? Kizazi sana.
Yep. Sasa.
Eh bana, leo nipo na hawa jamaa wanaitwa MahonaOldSchool, si ndivyo?
MahonaOldSchool.
Ya MahonaOldSchool. Na nahisi tuanzie hapa sasa, sijui tunaanzia kwa brother hapa, si ndio?
Yeah.
Ehe, tupe kidogo story fupi kuhusu hii Mahona, yani imekuwaje kwaje mpaka ikawa Mahona and jina limetokea wapi, kila kitu, hem tuelezee kwanza kidogo.
Okay. Sawa, MahonaOldSchool ni old school crew, ni crew ambayo inafanya muziki aina tofauti tofauti, lakini pia tunafanya comedy kwa namna ya muziki, ambapo sisi tuliamua kufanya comedy kwa namna ya ki old school.
Yeah.
Unaona bana.
Yeah.
So Mahona kama Mahona ni crew ambayo ni family.
Yeah.
Sawa.
Mhm.
Hapa tulipo ni ndugu wa damu.
Mm.
Naanza kaka yangu hapa anaitwa Isaac.
Yeah.
Isaac anaitwa yule mdogo wangu anaitwa Ayubu, na mimi naitwa Mahona, na mdogo wangu mwingine huyo hapo anaitwa John.
Aha, okay. Ndio. Okay. Okay. Kwa ni watu wa familia moja wote.
John Gabriel. Wote familia moja, hao watatu ni watu wa familia moja kabisa, lakini huyu ni mdogo wetu pia ambaye tuko naye kwa muda mrefu kidogo.
Mhm. Sawa sawa. Ah, okay.
Ya, kwa hiyo ni family kabisa kabisa kabisa.
Mhm.
Kwa hiyo tulivyoanza kufanya hizi comedy tulikuwa tunafanya tu sisi wenyewe ndani, yani mkipata vibe mnaamua kuanza kufanya, mnapiga gitaa, mna have fun hiyo wenyewe.
Mm. Ndio. Yeah. Mhm.
Sasa tukiwa tukiweka labda status au wapi, unakuta watu wanafurahi.
Mm.
Mtu mwingine anakuambia sasa nilikuwa na stress sana leo, baada ya kuona hii nimejisikia vizuri.
Yeah. Yeah.
Sasa baada ya kuwa tunapata hizo comments tukaona hiki ni kitu kizuri kumbe ambacho tukikifanya kwa userious zaidi kinaweza kuleta matokeo kwetu, na tukaendelea pia kugusa mioyo ya watu wengi.
Mhm. Ndio. Okay.
Kwa hiyo ndo tukaamua kuifanya. Sasa kwa sababu muasisi ilikuwa ni mimi na Mahona pia ni jina la ukoo wetu, au sio, ambalo mimi nimelirithi tu, unaona bana.
Mhm. Yeah. Ah, okay. Mhm. Ah, okay.
So la babu yetu, unaona bana.
La babu. Ah, okay.
So tukaamua tuite, tukawa tunajiuliza tuite hii crew jina gani, unaona bana.
Mm. Mm.
Sasa kwa sababu pia jina la Mahona kidogo lilikuwa limeshasogea kwa namna moja au nyingine, kwa sababu pia mimi nafanya vitu vingi vingi na act na dance nafanya nini, kwa limeshasogea.
Ah, okay. Mhm.
Ndugu zangu akaona it's better hata kama tukiita Mahona Old School itaendelea kuwa fine.
Mm.
Basi ndio tukawa tumeita MahonaOldSchool na tunamshukuru Mungu tunasogea.
Mambo yanaenda.
Yeah.
Mlianzisha lini hii swala la MahonaOldSchool kama kundi kwa pamoja?
Kama kundi mwanzo tulikuwa tunafanya, lakini haikuwa that serious kwamba hii ni crew ya Mahona nini nini, lakini kipindi hiki cha corona ndo kilitufundisha vitu vingi sana.
Mm.
Unajua time mpo ndani, au sio?
Ah, okay. Mm.
Kuna hofu ya corona, kuna vitu vingi yani, unaelewa.
Mmekaa tu ndani, mnaleta vitu vingi eh.
Sasa wakati huo ndo tukawa tunajikuta tunafanya fanya vitu.
Mm.
Sawa, ndio wakati ambao tulifanya clip nyingi, alafu sasa na sisi wenyewe tulikuwa tunaenjoy, yani tukifanya tunajikuta tunacheka wenyewe, tunaenjoy, tunajifariji
Kama kipaji paji fulani hivi.
Ah, okay, sawa sawa.
tukiwa ndani.
Uh-huh.
Ndo kikazaliwa hichi kitu. Kwa hiyo kipindi cha corona, wakati wetu watu wengine wanahangaika wanafanya nini, sisi tulipata bahati ya kuzaa kitu kizuri ambacho kinatusogeza na tunaendelea kupeleka mbele zaidi.
Mhm. Ah, okay. Mtu uende kwa brother pale. Jina umesema unaitwa nani?
Mi naitwa Ayubu Charles Isaac.
Ayub Charles, ndio?
Yep.
Okay, sasa hii kama Mahona, maanake hapa bro ndo kaanzisha group, si ndivyo?
Yep.
Yeah, okay. Wewe akata anakuletea hii idea ya kwamba bana tunataka tufanye kitu moja mbili tatu, ulijisikiaje kwanza kufanya hichi kitu? Ni moyo ulipenda au ni kwa sababu bro bana akasema ngoja nifanye?
Ya, mi nijisikia poa kwa sababu pia ni nafikiri ni kipaji ambacho nakipenda pia kwa sababu napenda kuact hivyo yani. Kwa hiyo alivyoleta brother hapa yani ikawa ni kama Kuchochea pia karama ambayo niko nayo.
Okay.
Kwa hiyo nikajisikia poa, alafu yani nikawa tayari kwa kufanya.
Okay.
Yeah.
Na tofauti na hiyo mambo ya kuigiza, kuchekesha na vitu gani, wewe una kipaji gani kingine?
Naimba.
Unaimba?
Yeah.
Ah, okay.
Naimba, alafu pia tukitoka nje kabisa na kipaji cha kupika.
Ah, okay, uko vizuri kwenye mapishi eh?
Yeah.
Hapa tuna jiko, kwa hiyo tukitoka hapa tuingie, au
Mzee wa
Vizuri sana.
sio? Sawa basi tutafika. Tukiongelea kwenye swala la support sasa bro, hapa umesema ni Mahona mwenyewe, si ndio uliomiliki jina la group? Okay, tukiongelea support labda ya wazazi, nyinyi mmesema ni familia mnatoka, kuna bro pale, wewe afu na wengine, si ndio? Support ya wazazi na watu wengine ikoje yani kwenye group lenu?
So far tunamshukuru Mungu kwa sababu tuna wazazi ambao wako very supportive.
Okay.
Naona kama ulifuatilia pia kwenye baadhi ya clip zetu, kuna baadhi ya clip ambazo tumefanya na baba yetu mzazi.
Yeah, kuna mmoja niliona.
Yeah, tumefanya baba yetu mzazi kabisa, naye anafanya vizuri na comedy yake ni nzuri sana. Kwa hiyo tuna support nzuri kwa wazazi. Unajua mzazi hata kama asipokupa fedha au asiponini, lakini akikwambia mwanangu nenda na akakubless, hiyo inakuwa ni kitu kikubwa zaidi kuliko hata fedha.
Yeah.
Kwa hiyo tuna baraka zote za wazazi na ndio maana tunaendelea mbele.
Yeah, sure.
Lakini pia watu, nipende kuwashukuru sana kwa sababu tuna fans ambao wana upendo kweli kweli.
Yeah.
Yaani unajua mtu ambaye anaweza akachukua kitu chako na akakishare kwa watu kwa bando yake, unajua ni kitu ambacho kinabariki na tunashukuru sana.
Yeah.
Na pia tunamshukuru Mungu kwamba tumekuwa, yani short, kwa sababu mimi napata comments sasa hivi kutoka Kenya, Rwanda, tuna fans nani wa Tanzania ambao wapo Marekani, wapi, watu wanakuwa wanaleta feedback nzuri kwamba ni tunaenda kwa namna moja ama nyingine.
Yeah, okay. Ndio. Yeah. Wanajaa kwenye DM pale. Ndio. Hey bana, welcome back to the show. I go by the name Bubo the Vibe presenter in town. Be unique, be official, that's it like nobody's business. Hey bana, hii ni Know Me Well Season 8. Tuko na Mahona Old School, au sio?
Oh yeah. Yes. Yeah.
Sasa hapa sasa tuende kwa bro hapa. Kuna swali la kizushi hapa nataka nikuulize. Nahisi wenzako watakusaidia. Katika video zenu zote ambazo mnazifanya, mara nyingi naonaga mnashutia simu.
Yep.
Hamjai kukaa hata siku moja mkawaza labda tutafute kamera hivi, tutafute mtu wa kutufanyia hii kazi? Kwa nini mnatumia simu?
Kumbe kwa nini tunatumia simu? Hebu ngoja nisaidie kufikiria hapo kwanza.
Okay.
Lakini kwamba tuna unajua siku zote kama mkiwa mnaanza na kitu kidogo, sio kwamba
Okay. Endelea.
Yeah, sure.
hakuna kitu ambacho kina hakuna nini niseme kwamba mbuyu uliokuwa mbuyu tu ulianza kama mchicha alafu ndo ukakua.
Kama mchicha eh.
Kwa hiyo mimi najua mwanzo lazima mfanye vile alafu baadaye ndo hivyo.
Ila hata mchicha ukiwa unaupanda si lazima umwagilie maji nini eh.
Lakini ndivyo tunafanya, tunamwagilia kama hivyo yani, alafu najua basi
Hata sisi tunamwagilia, tunabadilishaga.
So
Leo tunatumia Tecno, kesho Infinix, siku nyingine
yeah.
iPhone.
Kwa mfano
iPhone, tunamwagilia.
Kwa hiyo siku
tulivyoanza tulikuwa tunatumia ilikuwa ni Samsung eh? Samsung. Unaona bana, tukaongezea ka. Baadaye tukawa na iPhone. Kama sasa hivi tunatumia iPhone. Sasa tunachanganya.
Okay.
Unaona bana. Lakini access pia ya kufanya na kamera ipo. Lakini sasa sometimes kinachotokea sasa, kwa sababu ni vitu vya vibe. So unaelewa?
Ah, okay, idea nini eh.
Idea inaweza ikaja pap, mkashtua na wewe mwanangu tupige, ikiwa bado ya moto moto.
Ehe.
Mnakuwa mmechinja, mnaua pale.
Sasa si ndio hapo unakuta kamera iko pembeni tu, si nyumbani?
Unaona bana. Sasa kitu kikubwa ambacho kinatakiwa kufanyika sasa, ambacho tunatakiwa kufanya au ni deni kwetu sisi, tunatakiwa tuwe na kamera.
Ah.
Kwa sababu kama tukisema kwamba tudili na mtu awe anatushuti, inaweza ikafanikiwa, lakini sio kwa vibe lile, kwa sababu tutapata vibe afu mwisho siku
Ah, okay.
Ya vibe afu tutaribu.
tutabidi tutoke tuende aje aseti mambo afanye. Lakini sasa kama tukipata ambayo itakuwepo, itakuwa ni rahisi pale tunapopata vibe, basi tunawasha mitambo mzee, malight nini, tunanyoosha.
Yeah.
Twende kwa bro pale. Tukirudi kwenye social media pale pale, huwa kuna DMs hizi na message mnazipata saa nyingine kwa watu tofauti tofauti. Mshawahi kupata DM gani ambao labda ni positive kwa upande wenu?
Okay. Sasa hapa ngoja niwe nani? Anaendesha hiyo nani?
Page.
Hiyo page.
Yeah.
Hebu mrushie.
Sasa mbona wote mnamtupia mzigo mzee wangu?
Huyu ndo coordinator.
Maana ndo anapata vikwazo nini vyote anavipata yeye.
Okay, Mahona, hem tuelezee chap chap.
Yeye anakuja anawasilisha mezani kwamba ise na hiki hapa, hiki hapa na hiki.
Okay.
DM ni kutamu, au sio?
Okay.
DM ni kutamu.
Ndio.
Nikiwa namaanisha kuna mambo mengi. So far watu wengi ni wana support, au sio? Watu wengi wana support. Hatujapata watu wanaodis sana, lakini pia kuna changamoto tu ya tunaelewa, tuna changamoto tu ya
Kwa hiyo tuseme wale vile videmdem vikija kule DM kinamtaka bro pale, wewe unachinja juu kwa juu, si ndio?
si unanielewa, kuna kijana chenga chenga pale, kijana hapa mzee Mabwanga, yani kwa changamoto mimi nazipokeaga tu huko, naangalia nasema
Chinja huko zina.
Okay.
kwa mara nyingine najikuta tu nachinja juu kwa juu.
Tabia hiyo sio nzuri.
Yaani siwafikishii, muda mwingine nawaambia bwana kuna hii na hii, unajua sio kila kitu cha kufikisha bwana.
Kuna ina ile mimi mwenyewe namaliza tu.
Hamna, simalizi yani.
Okay, turudi kwa bro hapa ambaye ni mzee Mabwanga nimesikia. Nyie hapa kwanza ni dhehebu gani? Kwa sababu nyie wote ni ndugu, ha?
Sisi si ndugu, sisi sote ni Wakristo.
Okay, Wakristo. Content ambazo mnazifanya za kurekodi na kushuti vitu kwa sababu kuna vitu vingine mnavifanya kama utani, si ndivyo?
Yes.
Kwa upande wa madhehebu yenu ya Kikristo, haileti shida labda kwa uongozi wa kanisani, kwa sababu kuna vitu vingine mapumbavu Harmonize mtani hawaleti shida labda wachungaji na vitu kama hivyo.
Yaani kitu ambacho nashukuru wachungaji wetu ni watu wa entertainment, wanapenda sana.
Okay.
Wanasupport. Yaani kuna kipindi hata unaweza ukawa na interview labda siku ambayo ni ya ibada, kuna pastor tunaenda anakuambia nenda mwanangu, we nenda. Huo ni ugali, nenda.
Kafanya. Ndio.
Yaani kwamba ni kitu ambacho hakina shida kabisa kwa upande wetu. Of course ni unajua tunafanya kitu lakini unafahamu nafanya hapa lakini mpaka wangu ni huendi nje ya maadili. Na ndio kitu ambacho tunakifanya sisi.
Okay. Okay, kwa competition, okay, safi sana vizuri. Competition ya hii sanaa yenu unaionaje?
Competition kwa kweli kwenye sanaa yetu mimi naona iko nani sana, kwa sababu ni kama alivyotangulia kusema kaka mkubwa hapa, wapo watu wanaofanya hii, lakini sisi tuko kwa design ya kwetu.
Okay.
Kwa hiyo najua ni kwa hapa kweli kwenye hii competition haiko na ni kubwa kwa sababu iko peke yake inastahimili yenyewe.
Ni kubwa sana au sio? Okay. Okay.
Yeah.
Okay, basi tutaendelea na session inayofuata ni 1 to 1, okay? Okay. Bana, go by the name Bubo the Bad Presenter in town. Be unique, be official. That's it. Like nobody's business. Bana, stick around, usiende popote. Tunaporudi sasa hivi tutapiga stories za 1 to 1, na leo kwenye 1 to 1 tutakuja kitofauti. Sitauliza maswali ya kichokozi sana. Leo watatuimbia tu vizuri, maana hawa jamaa wana vipaji vingi sana. Kuna waimbaji hapa, kuna wachekeshaji, kuna gitaa nalo kabisa nimeliona ila hapa nyuma yangu. Kwa hiyo yani kuna unyamwezi ambao utaendelea kutoka kwa MahonaOldSchool.
Wanyamwezi mwingi sana.
Kitu cha muhimu ni kustick around and don't go nowhere. Yep.
Yeah.
Peace out. Bana, welcome back to the show. I go by the name Bubo the Bad Presenter in town. Tunaendelea na show yetu na hii ni one to one question, na leo haitakuwa question, itakuwa ni one to one music, au sio? Yeah. Leo jamaa watatuimbia sana. Leo sitauliza maswali yoyote, na kama mnavyojua ni wanamuziki, na ni wanamuziki ambao wanafanya tunasema ni comedy, music comedy, yeah, music comedy. Kwa hiyo mimi nawaachia uwanja, wana ngoma zao kali. Mimi nataka mtakuwa mnaimba nyimbo moja, mnanielezea kwa ufupi sana. Nataka mpo wanne, si ndio?
Tuko.
Mtanipigia nyimbo nne, alafu kila mmoja atakuwa ananielezea story ya hiyo nyimbo, yani ilikujaje kujaje kwa kiufupi sana. Hem, tuanze na nyimbo ya kwanza.
Wajumbe, wajumbe, vichwa vyenu mlidhani mtajenga kwa ujumbe wenu, ilipokula kwangu imekula na kwenu.
Wajumbe vichwa vyenu, wajumbe ni mbwa. Mjumbe unakunywa naye kasupu, ikifika mchana mnakula ugali, ikifika jioni anakuomba bia, lakini muda wa kura anakupa kamoja. Huyo mjumbe. Wajumbe,
Wajumbe, wajumbe, vichwa vyenu mlizani mtajenga kwa ujumbe wenu, ilipokula kwangu imekula na kwenu.
vichwa vyenu we. Tuone sasa hao mliowachagua kama watawasaidia. Wajumbe we,
Wajumbe vichwa vyenu, wajumbe ni mbwa.
wajumbe na walani, wajumbe mmefeli tena pakubwa, ada za watoto mmezigonga supu. Wajumbe vichwa vyenu, wajumbe ni umbwa, wajumbe.
Wajumbe, wajumbe, vichwa vyenu
Mke wangu anielewi tena, wajumbe mmekula hela za familia.
mlidhani mtajenga kwa ujumbe wenu, ilipokula kwangu imekula na kwenu.
Wajumbe nyie, angalieni mashavu yenu.
Wajumbe vichwa vyenu, wajumbe ni mbwa.
Bana fresh sana. Hiyo inaitwa Wajumbe.
Wajumbe.
Haya, hem twende wewe kwa haraka haraka ili tokeaje Wajumbe.
Wajumbe nilipata tu idea kusema hebu tuimbe Wajumbe, lakini katika nyimbo ambazo zilisumbua kufanya ilikuwa ni Wajumbe. Kwa sababu kwanza kufanya organization ya hao jamaa kwa kutanisha kufanya ilikuwa ni ngumu. Kila mtu kimbia mwanangu tufanye, kuna idea hii hapa, mambo mengi, mambo mengi, mambo mengi.
Mambo shazi.
Hapo wakati huo naambia tufanye, hata idea kichwani ya nyimbo namna kuifanya nilikuwa sijui.
Lakini hapo mmewachoma wajumbe.
Lakini siku moja nikawa wewe acha tu. Nikawa nimelala usiku, nikashtuka usiku sana nikiwa na idea ya chorus.
Yeah.
Nikawa nimerekodi kwenye simu. Kesho yake nilipokuja kuwakusanya wakakusanyika usiku tukafanya.
Wakafanya
Nikaja kugundua kumbe zile zilikuwa ni kwa sababu ilikuwa kijapatikana kitu ambacho kinahitajika kufanyika.
kizuri. Okay, sasa.
Maana bwana, kwa automatic in spirit vitu vilikuwa vinapishana pishana.
Bana
Kwa hiyo pia idea imetokana na tuliona, unajua watu wengi waliumizwa sana kipindi cha uchaguzi. Watu waliacha kazi zao zingine za maana kufanya huko, afu mwisho wa siku wakachinjwa.
Sasa. Wakaiti.
Watu wametumia pesa zingine mpaka za ada za watu, sababu ngoja niende kwanza kwa sababu wana matumaini wakishindwa kule mambo yatakuwa safi.
We. Watoto wataenda fresh.
Mwisho wa siku wajumbe wamepiga mpunga na wanarudi.
Na hamna mjumbe yote aliyekuja kwa mind.
Zipo zile pigiwa sana simu na watu tofauti tofauti, wengi sana wa vyama tofauti tofauti, wakiwa wana mind hiyo kitu.
Sasa
Mwisho wa siku ni kazi yangu au sio? Ni kazi yetu sisi, tunakomana tunakupa kazi na mwisho wa siku.
kuburudisha zaidi. Okay, hem tuende kwenye ngoma ya pili.
Walisema hayawi hayawi, sasa yamekuwa. Walisema shule hazifunguliwi, sasa zafunguliwa. Walisema hayawi hayawi, sasa yamekuwa. Walisema shule hazifunguliwi, sasa zafunguliwa. Tumechoshwa na tabia zenu za kugombania mikate nyumbani. Nikiamka sikuti kitu pumbavu, rudini shule. Walisema hayawi hayawi, sasa yamekuwa. Walisema shule hazifunguliwi, sasa zafunguliwa. Kuna mitoto mingine sasa hivi imenenepeana nenepeana tu. Ukiona kalivyokuwa shule, unakuta kamtu kalikuwa kembamba kwa sababu ya tumaharage tule, lakini nyumbani anagonga mayai, anagonga sijui ugali. Nakwambia mpaka budget imeongezeka. Na mimi tulikuwa nagonga tu ka kilo kanatutosha. Sasa hivi yani usipoweka kilo 2 wanakula mpaka budget ya mwisho. Hebu rudini shule, tumetuchosha. Waone kwanza wadada wa kudanga, rudini shule. Yeah. Walisema hayawi hayawi hayawi, oh, oh.
Walisema hayawi hayawi, sasa yamekuwa. Walisema shule hazifunguliwi, sasa zafunguliwa.
Hazifunguliwi sasa zafunguliwa.
Bana mmetisha sana. Sasa hii hapa story nataka bro pale anaelezea story yake kwa ufupi sana yani.
Haina shida. Bana, ile nyimbo bana ilitokana na pale kipindi cha corona ambapo Mheshimiwa Rais alivyotangaza kwamba corona sasa hivi hamna watu warudi shule.
Watu wamekaa
Hii idea ya wimbo ndo ikatokea pale. Na kulingana na matukio pia yaliyokuwa yanatokea nyumbani pale nini hivyo ndo tukapata.
sawa sawa. Okay, kwa haraka haraka basi twende na ngoma ya tatu hapo.
Ni kwikwi noma, jamani, kwikwi noma, kwikwi noma, jamani, kwikwi noma. Nikifurahia nitapata kwikwi, nikihuzunika nitapata kwikwi, Dokta kanambia nitapata kwikwi. Jamani, kwikwi noma. Oh yeah. Najiuliza swali siku nikioa. Yaani nimeoa alafu mke wangu ndo anataka sasa, au sio? Yaani kumbuka kwamba mimi nikifurahia sana napata kwikwi.
Napata kwikwi.
Sasa mke wangu ndo anataka tena usiku, au sio?
Usiku.
Anataka nimsindikize chooni.
Alafu hilo ni swala la shangwe hilo. Kwenda chooni eh?
Nataka nimsindikize chooni.
Kwenda chooni ni swala la shangwe kabisa. Okay, hebu tupe na story yake hapo hiyo.
Kwikwi ni true story.
Ilikuwaje?
Nilikuwa na shida ya kwikwi. Kuna kipindi nilikuwa nafikia tu anapiga kwikwi hata siku nzima.
Sasa.
Sasa kila mtu ukimwambia hiyo situation au ukikuta kwamba hii ina muda gani, ukimwambia muda akasema hii mbaya, inaweza hata ikakuua, kwikwi inaondoa watu na vitu kama hivyo. Nilikuwa naogopa sana.
Kwa hiyo ile hofu nini?
So nilikuwa najaribu kutafuta namna ambavyo naweza nikapata kutibu hii hali.
Okay.
Sasa katika kuhangaika nikawa nimepata rafiki yangu atajojetu ni doctor. Sasa alikuwa yuko busy, akashindwa kunisaidia, akawa amenipa rafiki yake mwingine anisaidie. Sasa ndo akawa ananiuliza maswali. Sijui huwa unakuwa too much excited, sijui huwa unahuzunika sana, sijui unatumia sijui soda nyingi au unafanya nini, unakula haraka haraka, vitu kama hivyo. Sasa baada ya kuwa amenielezea akaniambia basi wewe unachotakiwa sasa hivi usiwe too much excited, usihuzunike sana, ukiwa unakula kula taratibu na vitu kama hivyo.
Yeah. Kula taratibu.
Sasa ndo idea ya kwikwi ikapatikana kwamba hivi kumbe mtu akifurahia sana kwikwi, ukifanya ni kwikwi, akasema inaweza ikawa idea ambayo tunaweza tukaifanyia.
Yeah. Ikapatikania pale.
Unaona, ndo baadaye
Kwikwi noma, nataka nambia nitapata kwikwi, nikifurahia nitapata kwikwi, nikihuzunika nitapata kwikwi.
Kona na okay, na dawa ya kwikwi alikwambia ni nini?
Yaani dawa ya kwikwi aliniambia nisifanye vile ambavyo vinasababisha nipate kwikwi.
Kwa hiyo unasikia mtazamaji, yani kama una kwikwi hamna kufly, hamna kumind, na kama kuna vitu fulani vinakupaga fly wewe kaushia.
Yaani
Twende na ngoma ya nne.
watoto wangu. Ni cover ya Rose Muhando, Baba Nipe Uvumilivu.
Okay. Okay. Ah, okay. Sawa sawa.
Nakuomba Baba, Baba yangu,
Baba, Baba, Yesu nipe uvumilivu.
Baba nakulilia mimi we, machozi mpaka Baba ya ndani we.
Baba, Baba, Yesu nipe uvumilivu.
Baba nalia mpaka moyo wangu unatoka majasho, mambo yamekamata Baba we.
Baba, Baba, Yesu nipe uvumilivu.
Watoto wangu wameninyang'anya, Baba nipe uvumilivu. Nyumba yangu wameninyang'anya, Baba nipe uvumilivu.
Ah, okay, tupe story yake hii kwa ufupi kidogo.
Yeah. So idea ilikuja, unajua hii ni cover ya dada yetu mama yetu Rose Muhando ya aliimba Baba Yesu tupe uvumilivu.
Yeah.
Ni nyimbo ambayo tumeanza kusikiza kitambo sana, kwa sababu unajua ndio waliasisi hata muziki wa gospel, ndio waasisi wenyewe, au sio?
Sana, yeah.
So tukawa tumewaza tuifanye kwa, ilikuwa ni vibe tu, tufanye tu vibe, tukawa tunaimba.
Yeah.
Sasa sehemu ambayo mimi huwa inanifurahisha na imefurahisha watu wengi na imefanya clip itembee ni sehemu ile ya kuzalishwa, kwa sababu pale Rose Muhando aliimba walonizalisha wamenikimbia Baba.
Yeah. Kuzaa. Yeah. Nyie mkaogopa kuzalishwa.
Sasa kwenye kuzalishwa hapo tulikuwa tunaenda wakati huo wazo la kusema
Eh.
Kwamba hiyo sehemu ya kuzalisha pale skip ilikuwa halipo. Kwenye ukiangalia kwenye ile nani clip yenyewe ambayo ni original.
Yeah.
Sasa tumeenda tumepiga pale, imefika kwenye walonizi ikakwama. Kwamba mimi nimezalishwa mtoto wa kiume nazalishwaje?
Ah, mimi sizai kabisa.
Ikabidi niwajumlishe na wenzangu. Walotuza, nikaona wanaangalia kwa jicho la uso, nikasema kutuzalisha tena tuzalishe wote, hapana, hizi dharau wote tuzalishe.
Na wenyewe wamegoma kabisa. Yeah.
Ikabidi kama na tulowazalisha wametukimbia.
Na flow zikaenda fresh.
Na flow ikaenda, tuliwatia mimba wametukimbia.
Yeah.
Na sijui kama yanatokeaga, lakini sisi wenzenu umetokea, namtia mtu mimba hapo anakimbia na mimba yako.
Eh bana, kizazi sana. Asanteni sana kwa kufika kwenye show yetu ya Know Me Well. Hii ni season ya 8 na mmekuwa blessed kabisa, mmetokea kwenye season ya 8.
Thank you. Thank you, thank you, thank you very much.
Hii ni Buborank TV, au sio bwana?
Yeah, sana.
Yeah. Eh bana, I go by the name Bubo the Bad Presenter in town. Be unique, be official. That's it, like nobody's business. Hii ilikuwa ni Know Me Well season ya 8. Leo tulikuwa na Mahona Old School kama mnavyowaona hapo, wametisha sana mwanzo mwisho.
Yeah, man.
Asie wametufanya tu enjoy vizuri sana, manake wameimba, tumepiga tena story pia, kwa hiyo yani wametisha sana.
Yep.
Instagram, Facebook pamoja na Twitter tunatumia kama Buborank TV. YouTube pia unaweza ukasubscribe YouTube channel pale tunatumia kama Buborank TV pia. Lakini pia mega shout out ziende kwa hawa wanaitwa Flavor Cafe bwana, wametisha sana, wamesimamia mchongo mzima wa siku hii ya leo. Kila kilichokuwa kinaonekana hapa katika show ya season ya 8 wao ndo wamesimamia mwanzo mwisho. Lakini pia mega shout kwa mtu aliye nyuma ya kamera pale chini ya production team ya Creative Pixel Studios, director JP bana, wametisha sana mwanzo mwisho, tumekuwa pamoja sana.
Sana, sana.
Eh bana, this is Buborank TV. Stick around, tunaendelea na tutakuwa na show nyingi zingine zinakuja behind the camera.
Yep.
Peace out.